Mambo mabaya duniani katika nambari za kishirikina, lakini nambari za ulimwengu wa Freemason ni hapa ulimwenguni, na yale mambo yanayotisha ambayo watu wengi hawafahamu ni namba 9 na namba 11. Namba 9 tuliweza kuona, lakini namba 11 nayo Freemason, ulimwengu huu unaotaka kutawala dunia nzima kwa matakwa yao, wanaitumiaje na ina maana gani namba hii, namba 11? Uliposikia Septemba 11 matukio yaliyotokea yote, tutaangalia namba hii 11, lakini tukihusisha na hicho. Katika ulimwengu wa kishirikina na ulimwengu wa kimasonia, nambari 11 inafahamika kama namba kuu ya kishetani. Katika makala ya leo tutaitizama nambari 11 na kazi yake kwenye tukio la kupigwa kwa minara miwili ya WTC, kama mnakumbuka, huku nchini Marekani. Lakini namba hii 11 kwenye duara la wenye kufuata elimu ya kishetani inayofahamika pia kama zawadi na urithi kutoka kwa yule anayefahamika kama Light Bearer au mbeba nuru. Hili ni jina kabisa lililotafsiriwa kutoka kwenye lugha ya Kiyahudi au lugha ya watu wa Israeli huko. Na unajua kwenye Kiyahudi Light Bearer inamaanisha nini, au Light Bearer ina maana gani, au huyu mbeba nuru ni nani? Huyu mbeba nuru au Light Bearer ni Lucifer mwenyewe au shetani mwenyewe. Watu wanaweza kuelewa hivyo. Lakini pia unapotizama duara la vikundi vya nyota 12 maarufu kama Zodiac, kikundi cha 11 kwenye duara hilo kinafahamika kama Aquarius. Na kipindi tulicho nacho sasa utakuwa umeshasikia na utaendelea kusikia mengi kuhusiana na kile kinachofahamika kama New Age. Sio New World Order tena, japokuwa vyote vitaenda pamoja. Hii itakuwa inajulikana kama New Age, ambapo utawala mwingine utakusha tu hapa duniani au zama mpya. Hii ni kwa vile Freemasonry na wale wote wenye kufuata mila za kishetani na tamaduni hizi kutoka Babylon wanaamini kuwa tupo kiuhakika katika zama za Aquarius, tupo kwenye zama mpya, zama za kupokea Masihi, Masihi wa zama mpya, Masihi wa New World Order ambaye sio Yesu huyu unayemfahamu yeye, au sio Dajjal. Je, unamjua Masihi wa New World Order? Najua ungeuliza hilo swali. Si mwingine bali ni Dajjal, pia anajulikana kama Antichrist au mpinga Kristo. Huyu ndiye anayekuja katika New Age. Lakini kile ambacho wengi wanashindwa kukifahamu au wanasema kile ambacho hawakifahamu ni kuwa Masihi huyu Dajjal au Antichrist sio sawa tunavyotafsiri majina yake. Hayo ambayo yamekuja kutokana na sifa za maumbile na tabia zake, siyo hayo maana zake kabisa kabisa. Nafasi yake na shughuli anazotarajia kuzifanya hazimuweki kwenye cheo cha kumpinga Kristo hata kidogo, mwana wa Mariamu huyu, hapana. Na hii ndiyo hasa hasa maana ya nambari 11, kwa sababu wao watajitahidi kutengeneza kitu kingine ambacho kitakufanya wewe uamini hiki na kati the true au kitu chenyewe kipo pembeni. Maana yake ni kuwa nambari 11 inasimama kama alama ya mfanano, uwili, kinzani au nguvu mbili zenye uwiano ulio sawa, lakini zinazokwenda njia mbili tofauti, yani nyeupe na nyeusi, mchana na usiku, kizuri na kibaya na mambo mengine. Tunaposema tupo kwenye zama ambazo Illuminati wanamtengeneza Kristo wao kuwa yupo njiani, dakika yeyote ataingia kwenye ulimwengu huu wetu ambao tunauishi wa 3D. Na 3D tukisema yawezekana wengine hawaelewi, lakini suni tutakujuza. Zama ambazo kwenye duara la Zodiac zinawakilishwa na alama au kikundi cha nyota cha Aquarius.
Zama ambazo nafasi yake ni nambari 11, zama za Dajjal. Haimaanishi kuwa Dajjal nafasi yake atakayokuja kuichukua ni kumpinga Yesu au Isa mwana wa Mariamu. Hapana, lakini atakuja kujifanya yeye ndiye. Yaani atakuja kujifananisha na Yesu na watu watamwamini na hatimaye lengo lake litatimia, kwa sababu yeye atakuja kwa ajili ya kudanganya. Lakini unajua atakayempiga? Na hii utaiona katika kazi ambazo Dajjal au mpinga Kristo atakuja kuzifanya, ni kuwarubuni watu kuwa yeye ni Kristo na hatofanya chochote kumpinga, ila Kristo ndiye atakuja kumpinga na kumpiga na hatimaye kumuua Dajjal huyu. Hivyo Dajjal atakapokuja, kama ilivyo nambari 11, atakuja kujifananisha na Kristo kama ambavyo maana ya nambari 11 inavyotumika kufananisha shetani na Mungu mmoja au Mungu huyu aliyeumba mbingu na dunia, na kumpa shetani nguvu na mamlaka sawa na yale ya Mungu mmoja. Yaani Dajjal atakuja yeye apewe nafasi ya kiungu, apewe nafasi au apewe mamlaka ambayo kwa wanadamu yatakuwa yanalingana na Yesu mwenyewe. Lakini utakaposoma kitabu cha Isaya tunakutana na maneno haya hapa. Hebu twende na kwa maandiko tena ili uweze kuelewa kiundani zaidi. Anaandika Isaya hivi: nawe ulisema moyoni mwako, yani Lucifer alisema, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Isaya 14 mstari wa 13. Soma kiundani utaweza kukutana na maneno haya. Lakini baada ya kusoma haya umeshasikia Lucifer mwenyewe baada ya kushushwa kutoka mbinguni kile alichokisema kwamba anataka kufanana na yeye aliye juu. Tunafahamu aliye juu ni nani? Ni Mungu mmoja, Mungu muumba mbingu na dunia, Mungu aliyeumba kila kitu. Hivyo Lucifer anataka kujifananisha na Mungu mmoja huyo, kama Dajjal anavyotaka au kama huyu mpinga Kristo anavyotaka kujifananisha na Yesu mwana wa Mariamu. Na hii ndiyo maana hasa ya nambari hiyo 11 inavyojificha kiundani hivyo. Hivyo basi, unapochukua nambari 9 ukaiweka pamoja na nambari 11 kwenye ulimwengu wa kishetani, unapata zaidi ya nambari zilizopangwa au namba zilizopangwa hapo. Kama tulivyoona, nambari 9 kazi yake halisi ni kuharibu utawala uliopo, mfano halisi uliopo kwa kukisimamia kiapo cha kimasonia, na wakati huo huo nambari 11 ikiwa na maana ya kusimamisha utawala mpya, utawala ambao utakuwa sawa na utawala wa Mungu mmoja, lakini huu ni wa kishetani. Hivyo basi, kuangushwa kwa minara ile miwili nchini Marekani au Septemba 11 kama inavyofahamika, ilikuwa ni ujumbe kuwa wameshaibomoa au wameshauvunja utawala wa Mungu mmoja, na sasa wanasimamisha utawala wa Lucifer. Tangu baada ya tukio lile, tumeona dunia imekuwa imegeuka geuka na kuwa mbaya zaidi na kuwa mbaya maradufu. Serikali moja baada ya nyingine zinapinduliwa kutengeneza njia ya ujio wa serikali moja duniani kote, serikali ya Illuminati na serikali ya Dajjal, serikali ya mpinga Kristo huyo ambaye atakuja kupinga wa ulimwengu. Lakini unaweza kuona mpaka sasa hivi maana ya nambari 9 na nambari 11. Si rahisi sana kuweza kuelewa vitu kama hivi, na mimi siandiki hili ili wewe uweze kuamini hili, hapana. Naandika hili ili wewe uweze kufahamu vitu vinavyoendelea ulimwenguni na uweze kujua ni nini makusudi ya hawa ambao wanatutengenezea, wanahitaji tufike wapi, binadamu vizazi vijavyo vifike wapi. Ukiwa ndani ya JuaZaidi, kikubwa na subscribe hapo chini, lakini kingine weka komenti yako kabisa unayopendelea wewe hapo, watu wengine wafahamu. Tuendelee kujuzana mengi zaidi.